Unajua kuna uelewa, labda unaweza ukawa ni uelewa mdogo au watu kutokukubali kuelewa. Klabu yetu ya Simba imetengenezwa na bodi. Uongozi wa juu wa Simba ni bodi, na bodi ile inaendeshwa na wajumbe ambao wanatoka kwenye upande wa wanachama waliochaguliwa, lakini kuna wajumbe ambao ni wanachama pia, lakini wameteuliwa na mwekezaji. Kikao cha bodi ambacho kilifanyika tarehe 23 au 25 Septemba mwaka 2020 kilipokea taarifa kuhusu basi lililokuwa linamilikiwa na klabu ya Simba. Basi hilo ilionekana kwamba lina ubovu na linatakiwa lifanyiwe matengenezo. Bodi ikaamua kutoa maelekezo kwamba badala ya kutumia gharama kubwa kutengeneza basi hilo, hilo basi liuzwe. Lakini taratibu za uuzwaji wa hilo basi zilisimamiwa na management kama ilivyokuwa ni wajibu wake kwamba inasimamia maelekezo yote yanayotolewa na bodi. Na tukumbuke kwamba wakati maamuzi hayo yanafanyika, mimi sikuwa mwanachama, sikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba na wala sikuwa ni mjumbe kwenye bodi ya Simba maamuzi hayo yalipofikiwa. Utaratibu wa uuzaji ulikwenda kwa mujibu wa taratibu za kimanunuzi ambazo mimi si muhusika wala si msimamizi. Basi hilo mimi sijui linamilikiwa na nani hivi sasa, kwa sababu sio wajibu wangu, na si hili basi la kwanza. Simba imeshakuwa na mabasi mengi tu. TBL walitoa mabasi na Costa na Hiace, hayajaulizwa na sijui yanamiliki nani. Na kabla ya hapo wapo wafadhili wengi tu. Azim Dewji aliwahi kutoa gari, Mohamed Dewji aliwahi kutoa gari, na wengineo wengi, nani Shika Mkono aliwahi kutoa gari, na wapenzi na mashabiki wengi, wengi tu wamewahi kutoa magari, na mpaka leo hakuna anayeuliza hayo mabasi yanamilikiwa na nani. Sasa leo hii kwa nini mimi niulizwe hilo basi nimejiuziaje? Yule ambaye ana ushahidi, haya ni masuala ya kijinai. Mtu yoyote mwenye ushahidi afungue mashtaka kwenye vyombo vya kidola ili hatua zaidi zichukuliwe. Lakini sio unakaa unatengeneza propaganda tu kwamba fulani amejiuzia kitu fulani. Zipo propaganda nyingi tu, na mimi naweza nikazisema kwamba na wao wamejimilikisha vitu vilivyokuwa ni mali ya Simba, lakini mimi sio mtu wa aina hiyo. Mimi ni mtu ambaye nasimamia katika weledi na ukweli, na ninachosema tu ni kwamba mmiliki, mwendeshaji mimi sijui, na taratibu za kimanunuzi tulizipitia kwenye bodi tukaona zilifuatwa na basi hilo liliuzwa kwa kufuata taratibu.